Turejee sasa katika sekta ambayo wewe unaiongoza. Mwenendo wa sanaa ya Tanzania unauonaje?
Naona ni mzuri sana, ni mzuri kwa sababu katika kipindi hiki tumeweza kuzalisha mamilionea kadhaa hapa nchini. Ningependa tupanue huo wigo wa mamilionea kadhaa hasa katika hizi digital platforms ambazo wameingiza sanaa yao. Sasa kazi kubwa ni sisi serikali kutumia pesa kulinda kile ambacho kinakwenda nje na kipato wanachokipata kiendane na ile kazi ambayo kwa kweli wameifanya. Kwa sasa ni kubahatisha. Huwezi kujua kwamba kile wanachokisema wenzetu kwamba kimefanyika ni hicho. Wao ndio wanasema Diamond Platnumz au Harmonize wameona wamefuatilia mziki wao watu milioni 3. Huwezi kuwa na uhakika pengine ni milioni 40. Unalipa kwa milioni 3 badala ya milioni 40. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo lazima na sisi tulinde wasanii wetu. Na naliona ili kitokea katika kipindi cha pili cha awamu ya 5. Si hivyo tu, kuna ujenzi wa Sports na Arts Arena ambazo tumeshaanza mchakato, tumekwamishwa tu na swala la corona. Nafikiri ungekuwa ujenzi umeshaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na tumeangalia maeneo mengine kama Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya pia kujenga maarena kama hayo, lakini limeturudisha nyuma. Lakini naiona chini ya awamu ya 5, kipindi cha pili cha Rais Magufuli tukifanikisha hayo. Naona viwanja vingi tukiweka nyasi bandia, tulikuwa tumeshaanza huo mchakato. Nafikiri tutakamilisha vizuri zaidi katika miaka katika kipindi cha pili cha Mheshimiwa Rais. Naona uchaguzi wa TFF safari hii serikali lazima tuingilie kwa kazi sana, kwa vigezo. Wanaoingia kule ni wale ambao tunaweza kupima maendeleo yao, sio kwa babaishaji wa maneno tu. Tunataka tupime kwa viwanja. Mpira uchezwi angani, unachezwa chini. Na mpira huwezi kuwa ukawa na maendeleo ya soka kama huna viwanja. Tunataka tujue wewe unapoingia utajenga viwanja vingapi? Tuweka hata kuweka tu nyasi bandia viwanja vingapi? Lazima tuwe na vigezo. Mimi na jamani nitakuwa naweka viwili kwa mwaka. Tunapiga makofi na tuvione hivyo viwili. Sio tu ya kusema mimi nitaleta mabadiliko makubwa na kutoa posho nyingi tu kwa wajumbe. Hii posho tufikisha wapi? Mimi naona Tanzania ikibadilika katika upande wa riadha na upande wa michezo mingine. Upande wa ndondi mimi najua tutatamba barani Afrika na duniani kipindi kinachokuja. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa nayaona kwa upande wa sekta yetu hii, hasa sanaa, michezo na hata upande wa habari. Nafikiri tutaendelea kuwa sisi ndio tunaongoza barani Afrika kwa kuwa na vyombo vingi vya habari nchini vikiwapasha Tanzania habari na kuchochea maendeleo ya nchi yetu.
Sasa hivi Mheshimiwa, corona imeelekea kupotea potea. Vipi sasa kuanzishwa kwa matamasha ambayo yatakutanisha wasanii mbalimbali katika jukwaa moja?
Ni kweli kabisa. Tumefunga kidogo, hatujafungulia bomba lote kwamba kila kitu kifanyika sasa. Tumeanza kwa majaribio. Soka inatukatisha tamaa kwa sababu tumejaribu kuweka masharti yanavunjwa kwa makusudi. Sasa hatuwezi kufungulia tuna fiesta, itakuwa sasa ndio mambo ya ajabu kabisa kule, na tusingependa kwa kweli vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili nao wawe hospitali badala ya kuwa wanajenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuna chombo cha taifa kinachoangalia ugonjwa huu siku hadi siku, kiko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio chombo ambacho kinatoa dira na maelekezo kwamba hali sasa imekuwa nzuri, achieni zaidi. Kwa hiyo tunaachia polepole, tunaachia polepole kwenye soka na michezo mingine. Lakini kwa tamasha, matamasha ni majukwaa ya maelfu kwa maelfu ya vijana wamejazana. Sasa pale tukiachia mapema sana tutaweza kujikuta kwa kweli tunaleta matatizo makubwa sana kwa vijana. Tunawapenda sana vijana wetu, hatufanyi hivi kwa kuwanyima uhuru, hapana. Uhuru sio na mipaka, uhuru sio na uangalifu, unaweza kuwa ni janga. Kwa hiyo tunaenda kwa hatua, na sisi tunajali sana kuhusu kwa kweli tasnia zao, kuhusu pia weledi wao kwamba utapungua kutokana na maonyesho haya kutokuwepo mengi. Lakini mimi na uhakika ndani ya muda si mrefu tutatangaza kuhusu pia hayo matamasha kwamba sasa tumeyafungulia.